Wakaazi wa Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameelezea matumaini makubwa ya kupatikana amani mashariki mwa nchi hiyo baada ya ziara ya Rais Felix Tshisekedi. Tshisekedi ameamrisha jeshi la nchi hiyo kuhakikisha kwamba makundi yote ya wapiganaji likiwemo la Allied Democratic Forces ADF yanamalizwa nguvu kabla ya mwisho wa mwaka huu ili kumaliza mauaji ya kila mara sehemu hiyo. Austere Malivika na ripoti kutoka Goma.
Siku moja baada ya Rais Felix Tshisekedi kutembelea muji wa machafuko na mauaji ya kila siku wa Beni na kutangaza vita dhidi ya waasi wa ADF pamoja na kuzungumzia ugonjwa wa Ebola kwamba utadhibitiwa Disemba, wananchi wakuwa na hisia tofauti hasa mitaani Beni.
Inatufurahisha ya kwanza, anasema yulu ya sécurité anakuya kulancer nini problème ya kumaliza vita katika pori, na ili inatufurahisha sana. Ya pili anaeleza yulu ya Ebola, Ebola inaisha me kufika kwa bonne année, tutafêter fête mzuri ya bonne année, na ili naanza tunakuwa na furaha mingi.
Nasema mzuri juu anasema vita ishe, na sisi tuko na besoin vita ishe, na salaire ya basoda ipande, salaire ya balimu ipande, kila mtu apate kazi na diplôme ya Kongo iko na valeur.
Ifahamike kwamba Felix Tshisekedi amesema kwamba anataka Disemba mwaka huu ifike swala la ADF likiwa limemalizika na kuamrisha wanajeshi wafanye hivyo kwa haraka, kwa sababu wananchi ni lazima wafurahi wakati wa Noeli katika hali ya utulivu.
Po tozali kolancer attaque ya suka na mikolo eza koya. Toattaquer ADF wana basila libela libela. Nzambe abatela bino, tutaonana. Mungu ababariki.
Lakini hata hivyo, gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita kwa upande wake aomba wananchi kuunga mkono jeshi katika vita dhidi ya waasi hao, kwa sababu bila ushirikiano wa jeshi hakuna lolote ambalo linaweza kuwezekana. Ni jeshi litaweza kushirikiana na wananchi.
Itafika kama population yetu ya Beni, ya territoire ya Beni, ya Butembo itaendelea kusupporter na kusoutenir armée yetu ambayo iko hapa kila siku ya kutuchunga, ambayo iko hapa kila siku ya kupigana juu ya huyu ADF NALU aishe hapa mterritoire ya Beni, aishe kando kando ya Beni.
Tshisekedi amezungumzia hata hivyo ugonjwa wa Ebola na kusema hivi karibuni ugonjwa huo utamalizika na wananchi kuishi kama vile wananchi wengine, na vile kuomba wapiganaji wa makundi mbalimbali kama Maimai kuondoka porini kwa sababu hawana tena sababu ya kubaki porini. Wakati huu ni wakati wa kujenga amani. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Wakati huo huo, ndege ya mizigo ya Kongo iliyokuwa imewabeba wasaidizi wa Rais Felix Tshisekedi ikiwa ni pamoja na dereva wake na mkuu wa itifaki imeanguka katika msitu kusini mwa nchi Alhamisi. Kulingana na shirika la habari la Reuters, ndege hiyo iliyokuwa inaelekea Kinshasa ilipotea katika ramani ya kuongoza ndege muda mfupi baada ya kuondoka Goma. Rais Tshisekedi alikuwa katika ndege tofauti. Vyombo vya habari vinaripoti kwamba watu wote waliokuwa kwenye ndege hiyo takriban 9 wamekufa.